Majengo eneo bunge la Mvita huko Mombasa wamepinga hatua ya serikali ya kaunti kubadili hospitali ya Mvita kama kituo cha wagonjwa wa corona. Wakazi hawa wanadai kuwa hatua hiyo itawaweka kwenye hatari ya maambukizi.
Uamuzi wa serikali ya kaunti kuweza kukabiliana na maambukizi ya COVID-19 katika eneo hili la Mvita umeweza kuzua utata kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Majengo mjini. Hii ni kutokana na kwamba hospitali ya Mvita ni mojawapo ya zile hospitali ambazo sasa zinapendekezwa kuweza kukabiliana na masuala ya janga hili la COVID-19. Hii ni baada ya maambukizi kuonekana kuongezeka, lakini kutoka kwa baadhi ya wakazi wanahisi hili huenda likatoa madhara zaidi kutokana na maambukizi ya COVID-19.
Hatujakataa serikali iweke wodi nyingi za wagonjwa wa corona, lakini kwa hii situation ya Mvita Clinic tunapendelea kama wakazi wa wale sisi right kuweka hapa kama mahali pa kuweka patients wa corona.
Stadium ile pale imekosa kazi, imewashinda kujenga, aende akajenge, aende akajenge pale, sio lazima tuwekee hapa. Hapa palitengenezwa na Jimbalala, na hapa kuna wanawake wazazi wenye kuzaa kila siku, na COVID-19 ni rahisi sana kuingia kwa mtu ambaye ni mzazi, maana mwili wake tuamini uko wazi. Leo watulete hapa.
Sisi tunaomba serikali kama iko na mipango ya kusaidia kweli hawa wagonjwa, bora wapeleke kama ni tents ama ni kujenga mbele ya Mtwapa huko mahali ambako hakuna raia wanaishi karibu.
Mojawapo ya sababu ni kwamba shule ya msingi na ile ya upili ya Mvita zipo karibu, pamoja na shule ya Kuba na shule zingine ambazo zinazingira hospitali hii, na ndiposa wanasema kwamba huenda maambukizi yakaongezeka na wao pia wakawa katika hatari ya kuambukizwa endapo hospitali hii itakuwa ni mojawapo ya hospitali ambayo itakuwa inawatibu wagonjwa wa maambukizi ya COVID-19.
Kuna 3 primary schools hapa karibu, kuna 2 secondary schools hapa karibu. Watoto wakipita wanapitia hapa hapa hospitali, na this thing is a airborne disease. Wewe unatarajia huyu corona sitaeneza vizuri? Na sisi kama hapa wakazi wa hapa Wales tumejikimu vizuri na janga hili la corona.
Kuna dawa pale kunapigwa, hatujaona dawa pale watoto wetu wakipigiwa kwa klasi wala wakipita hapo. Hakuna dawa hapa kwa Majengo Boys, Mvita Boys. Sasa hii tunaipinga sana.
Ni dhahiri kwamba kaunti ya Mombasa maambukizi yamekuwa yakiongezeka kwa kasi na eneo la Mvita ndio limekuwa likiongezeka. Pengine ndio sababu ambapo serikali ya kaunti inaonekana kulemewa na hospitali kama hizi za Mvita kujipata kuweza kubadilishwa ili kuweza kukabiliana na janga hili la COVID-19. Lakini wasiwasi wa wakazi pia lazima uweze kutiliwa maanani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.